Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Mimi naitwa Lutfia. Kama wewe ni mgeni, naomba subscribe, na kama usha subscribe, asante sana kwa support. Video ya leo nitakuwa fupi sana, na video ya leo nitaonyesha jinsi gani nilivyo mpaka hii makeup, na hii makeup kwa ajili ya usiku. Kwa hiyo kama ungependa kuangalia hii makeup, naomba angalia hii video mwanzo mpaka mwisho, na kama utakuwa huja subscribe, naomba subscribe. Ningependa kuwa nawe katika channel yangu hii. Yep. So without further ado, tuingie kwenye video na mimi na nyinyi tutaonana kwenye video yangu nyingine. Bye guys.
Nitaanza na nyusi zangu, na kwenye nyusi sitoelezea kwa sababu tayari nishatengeneza, nimeiskip hiyo clip yake, lakini nina video tatu ya jinsi ya kutengeneza nyusi, jinsi ninavyotengeneza nyusi zangu. Kama utakuwa unapenda, nitaweka video kwenye description box. Kama utakuwa hujui jinsi ninavyotengeneza, unaweza ukaenda ukaangalia. So hapo tu nimechukua concealer na ninaweka sawa nyusi, na concealer hapo nimeidrag chini, nimeishusha mpaka chini kwenye eyelids ili nipake eyeshadow. Nitachukua eyeshadow palette na eyeshadow hii palette ya Huda Beauty na nitaipaka kwenye macho yangu, na nimechukua rangi ambayo haijakoza sana ama rangi very light ambayo ni rangi yangu ya kwanza. Halafu nitachukua rangi ya brown nitaipaka juu ya ile rangi yetu ya ambayo ipo light. Mimi eyeshadow huwa sipendi eyeshadow ambazo rangi za bright sana. So alafu nimechukua eyeshadow nyingine, kwa hiyo jumla nimepaka eyeshadow tatu. Kwa hiyo hapo nimepaka wanja kwenye waterline, alafu nitachukua eyeliner, nitachora eyeliner kwenye macho. Na mimi ili kupata eyeliner nzuri napenda sana kushika jicho langu kama hivyo. Kwa product zote ambazo nimezitumia naziweka kwenye description box. Kama ungependa kwenda kununua ama unataka tu reference, unaweza ukarefer kwenye description box. Baada ya kupaka eyeliner, next step ni kuweka kopwe. Na kuweka kope mimi natumia glue ya nywele. Nilikuwa natumia glue ya kope lakini nahisi kwamba haigandi vizuri kama glue ya nywele. Kwa hiyo kwa tip, kuweka kope vizuri bora utumie glue ya nywele. Bonding glue ile it works very well na kope, na kope zinakaa muda mrefu bila kubanduka. Kope zangu tayari na hivyo ndo zinavyokaa. Nitachukua concealer na nitapaka concealer. Nitatumia concealer peke yake, sitatumia foundation. Ukitaka kutumia foundation na concealer unaweza, lakini kwangu mimi kwa hii look ya leo nitatumia concealer peke yake, na nahisi kwamba concealer sometimes inatosha kutumika peke yake, sio lazima upake concealer na foundation kama mnavyoona kwenye hii video. Hakikisha una blend concealer yako vizuri. Siri ya makeup kukaa vizuri ni kublend vizuri. Kila siku nasema kwenye video zangu za makeup, blending inasaidia sana na inafanya makeup yako itulie kwenye sura yako. Next nitachukua setting powder na nitapaka kwenye chini ya macho, kwenye mashavu, kwenye kidevu na kwenye paji la jicho, forehead. Hii tunaita highlight, na highlight na kucontour inatengeneza shape sasa ya uso. Kama tuseme sura yako round sana kama yangu, ukifanya hivi inaonekana sura yako inaonekana Ina muonekano wa sura nyembamba, na labda kama una nyama zile za uzembe chini ya kidevu, ukifanya hivi inaondoa ule muonekano wa unene na inatengeneza shape nzuri kwenye uso. Step nyingine ni kucontour, na kucontour unatakiwa utumie rangi ya brown kama hiyo hapo, rangi tatu ama rangi mbili darker ama nyeusi kuliko ngozi yako, na nitapaka kwenye mashavu, nitapaka juu ya paji la uso, nitapaka kwenye pua ili kutengeneza muonekano wa pua nyembamba. Kama ungependa nitengeneze video ya jinsi ya kuhighlight na kucontour peke yake, niingie into details ya jinsi ya kufanya hii process, unaweza ukaandika hapo kwenye comment sections na nitakutengenezea video ili nikujuze zaidi. Next nitachukua poda yoyote na nitaitoa ile highlight yangu kwa kutumia poda, ama nita blend ile highlight yangu kwa kutumia poda kama mnavyoona, na hakikisha una blend vizuri ili highlight yako isiwe too bright, lakini unaitaka ikae sawa. Next nitachukua blusher. Blusher ni ile nini ya pink, alafu nitaipaka kwenye mashavu ama hapo chini ya mashavu kama mnavyoona, na hii inaleta rangi kwenye uso wetu. Alafu nitachukua setting spray na nitapaka kwenye uso. Na setting spray, usiogope kutumia setting spray, ukitumia nyingi ndo vizuri. Hii inafanya makeup yako ikae siku nzima. Alafu hapo nimechukua lip gloss ama lip balm nipaka kwenye mdomo ili kwa sababu mdomo wangu usiwe mkavu. Chukua tena ile eyeshadow ambayo nimeipaka, nitaipaka chini ya jicho, sio kwenye sehemu ambayo nimepaka wanja kwenye waterline, bali ni huko chini ya jicho kabisa. Next nitachukua eyeshadow ya silver, nitaipaka hapo kwenye tear duct, na tear duct ni sehemu ambayo mwanzo wa jicho, sehemu ambayo machozi yanatoka kama mnavyoona. Nitachukua highlighter, nitaipaka kwenye pua, nitaipaka kwenye juu ya mashavu, nitaipaka juu ya paji la jicho na nitapaka kwenye kidevu. Baada ya hapo nitachukua lipstick, nitapaka, na kwa lipstick ya leo natumia lipstick ya orange. Wewe unaweza ukatumia lipstick yoyote. Leo ningependa kubadilika kidogo, nitumie lipstick ya orange. Tip nyingine, ukiwa unapaka lipstick kama orange, lipstick kama za pink light, kwa mtu kama sisi watu weusi ni vizuri sana kupaka eyeliner ama wanja wa brown. Lipstick ndo inakaa vizuri. Ukipaka tu rangi kama hizi bila kupaka wanja wa brown, lips zako zinakaa vibaya. Kwa hiyo hii ni tip ambayo nawapa. Na hapa tumemaliza makeup. Makeup yetu ishakuwa tayari, it's complete. Hii ni bonus clip ambayo nilikuwa natengeneza nywele. And voila, makeup yetu ipo tayari. This is the final look. Huu ndio muonekano wetu wa mwisho. I hope mmeenjoy hii video, mmejifunza kitu. Kama umejifunza chochote, naomba ulike hii video. Kama ungekuwa hujasubscribe ama ulikuwa hujasubscribe, naomba usubscribe.